Nangu kila kitu.
Safi. Mambo.
Na mwenyewe hata kwenye kacha nini sana anatengeneza sana mambo kibao.
Ah, naona hata rasta hizo zina.
Huyu hapa kidogo naye akili yake kidogo sio sawa, ila anacheza cheza sometimes. Sometimes anakaa sawa, sometimes hajakaa sawa. Bana vipi?
Inakuwaje hapo?
Salama. Kama kawaida.
Kama kaa, oi.
Bana fresh.
Mambo vipi?
Bana, ile langu iko wapi?
Mambo vipi mkuu?
Ile langu.
He, mnadaiana tena?
Ndio mtu anashangaa, Kinondoni mbona kama huko mnyama si nini nini, ndio mambo yote. Wana kule ndio kwa pahaya.
Hello, mambo vipi? Naitwa Swahili the Traveller. Kwa mara nyingine tena ukaribisha kutazama video hii. Leo niko maeneo ya Kinondoni, kata ya Kinondoni. Niko eneo moja linaitwa, mtaa mmoja unaitwa Kinondoni Shamba. Ninamsubiri mwenyeji wangu, kanambia nimsubiri hapa dakika 0, yuko maskani yake hapo anakuja. Aweze kututembeza mimi na wewe tuweze kuzurura, tuweze kujua Kinondoni Shamba kuna Waswahili wanaishi vipi huko. Maisha yao ya Kinondoni Shamba wanaishije huko, au sio? Endelea, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zangu za vlog, tafadhali sana naomba ubonyeze neno subscribe, pia like, weka comment yako hapo. Unajua unapokuwa na like video zangu, unapokuwa na posti, ndio zinapotazamwa na watu wengine wengi zaidi. Na kuomba unapokuwa unaona video yangu, please please bonyeza neno like. Sasa ni muda ambao namkaribisha mwenyeji wangu aweze kuja. Huyu hapa.
Bwana we mtu. Bwana karibu bwana. Mtaani.
Vipi ndugu yangu?
Bwana kizazi ni ufalme mwingi. Twende mitaa kati.
Watu wa Kinondoni hapa. Nataka unitembeze ndugu yangu niweze kujua mitaa.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Kuna watu wanataka kujua Kinondoni wanaishije watu.
Bwana hapa ndo kijiwe pesa nini mti pesa. Ya watu wa badi. Si unajua? Kama kawaida wanangu wote hawa. Uzazi tu. Si unajua? Watu si unajua wanatafuta hela. Yaani wanatafuta hela kivyo vyote yani. Milioni 700, 800. Wanangu nini hawa wanangu wa gereji nini? Wanapambana hatari.
Natoa mikeka.
Mchezo. No man. Unaona mtu huyo anapambana naye, unaona?
Tafuta hela au sio?
Sasa ndio mitaa yetu. Mwanangu mwenyewe kalala hapa kachoka hatari. Unajua? Mwanangu hapa huyu Kwa hiyo mwanangu naye anapambana hapa.
Mimi nimetoka kukirusha. Si unajua chopa tena.
Huyo anaitwa Odelo.
Ota. Niambie mbaba.
Sana. Kama kawaida.
Baridi fresh.
Uzazi tu. Yeye.
Hapa kazi tu.
Sana tu. Bwana, tuingie kati afu kaone mambo yote.
Bwana, tunaelekea wapi?
Twende.
Haina noma.
Twende. Twende ukaingie Uswazi tukaangalie miguu ya kuku. Muda wa kuangalia miguu ya kuku.
So tunaelekea Uswahilini ndani huko Kinondoni Shamba, ambapo mwenyeji wangu hujaniambia majina yako.
Naingia Uswazi. Bwana naitwa Bopi, Bopasuka, Bebe Ram nyingi.
Sawa. Ndio kutembeza tutaweza kujua mitaa.
Yeah.
Huko naitwaje huko?
Huko TX.
Ah, Kitaiki TX.
Yeah, TX nini? Barabara ndefu hiyo mpaka manyanya juu nini.
Ah, mpaka Kinondoni Studio. Safi.
Sasa kama unavyoona uzazi tu kote. Hii barabara inashuka mpaka posta nini maisha huko posta.
Oh, safi. Ah, posta huko. Huko.
Unajua shamba imekaa posta, imekaa kati, imekaa unajua udhurungi tu. Bwana sasa tunaingia shamba sasa.
Ah, tunaingilia hapa.
Huku ndo shamba sasa. Unaona? Umeona ilivyokata?
Shamba lakini ni mjini.
Shamba mjini. Uzazi wote huku. Huku ndo tunaingia shamba
Tuweze kuona Waswahili wanaishi.
sasa. Uswazi. Unajua ndani kama kawaida shamba miguu ya kuku mingi nini kila kitu. Kila kitu utaona tu. Mambo yote.
Unyama kama wote.
Tunaishi Kiswazi zaidi.
Naona umesikia maneno haya. Ehe, ndugu yangu. Najua umezaliwa Kinondoni.
Na maana yake Kinondoni tena.
Ili eneo vipi?
Alafu nimeshika begani.
Maji.
Bwana sasa maji usiongee. Sasa angalia sasa kitu kilichokuwepo.
Ehe.
Umeona mjengo huu?
Ah.
Kabla hujajengwa.
Ah.
Hapa palikuwa kama vile kama yani sehemu ambayo inatoa maji nini, kuna chemchem kubwa sana ilikuwepo hapa.
Ah.
Sasa hivi hapa kulikuwa na kiwanja tunacheza cheza hata mpira nini hapa.
Ah, zamani.
Umeona kiwanja tunaita bondeni hapa.
Ah.
Umeona? Sasa hapo ulipojenga na sasa ukajenga hii cha amejenga imezuia maji sana ambao hata huku nyuma huku watu wanajaliwa sana maji kwa sababu hapa, kwa sababu kulikuwa na mifereji kidogo mikubwa nini. Sasa imeziba huku maji yanajaa sana.
Aha.
Du.
Unakuwa kufai, ila sehemu hii baba hii kidogo inakuwa fresh, unaweza kakanyaga fanya, lakini kuingia huku hakufai.
Ndani huko. Ah, kipindi cha mvua.
Hakufai. Yaani inakuwa ni hatari sana.
Kama hivi. Habari mkuu. Papa. Ah, kuna machimbo ya massage kabisa huko.
Mpaka masaa tano.
Isije kaa yale machimbo aliyosema mheshimiwa meya yale.
Ah, sio haya, sio haya. Huko kwingine kabisa. Unaingia kati. Bwana mwanangu vipi?
Inakuwaje?
Kizazi?
Oi.
Saluti. Oya.
Gudi.
Poa poa. Oya. Oya wanangu wa Uswazi nini afu ile tunaingia ndichi.
Safi.
Bwana huku simuona hivi? Simuona kule? Maji yakija ukote yanajaa kule.
Ah, yanajaa kule.
Yaani unajua yanajaa kule maji mpaka hivi.
Ah, kwa sababu ya hili jengo.
Mpaka ukote. Unajua? Tunaingia Uswazi, lakini Uswazi kwenyewe Uswazi uzunguni. Si unaona majengo, kuna mageti nini, kila kitu.
Na kuna vioo.
Watoto wazuri kama hao Uswazi lakini.
Mambo. Hapo watoto Kinondoni mnasifika kwa kuvaa sana. Sasa hizi muda wa kazi au sio?
Ah, muda wa kazi wewe. Sasa wewe unauliza tena.
Mnatafuta hela alafu jioni mtavimbia.
Jioni ikifika sasa hatari.
Inakuwaje?
Bwana, mwana nini? Bwana vipi? Shwari eh? Bwana tunaingia Uswazi kidogo.
Tunaingilia nje hivi?
Tunaingia kati hapa.
Haina noma.
Bana sasa hivi.
Ndugu yangu anaitwa B O B nini B nini? Mimi najua jina lake la asili ndugu zangu.
Bo Africa. Bwana, mimi na majina 750.
Anaitwa Boaz.
Unaona chochoro hivi?
Aha.
Huku ndo Uswazi.
Kuna majina?
Mimi na majina 750. Ile ambayo unaotumia sasa hivi ni majina 600. Sasa ningekutajia mpaka sasa hivi kipindi mpaka kinaisha. Hilo ndo tatizo.
Mimi naijua la muhimu lile. La kwenye chita anaitwa Boaz jamani.
Yes.
Mshikaji wangu, rafiki yangu ndio mwenyeji wangu leo huku. Tuko Kinondoni shamba.
Nyakyusa asilia. Unajua? Nyachu moko.
Ah, Mwaisa.
Mtumbadi. Bwana ndio hivyo unajua chochoro nini hakuna. Mtumbadi huyo mwanangu nakutana naye kwenye kona. Si unajua Kinondoni yangu nimebeba begani.
Safi. Oh. Yes.
Na kitu tunachochote. Si umeona hapa fungua nikuonesha kitu. Njoo, njoo. Kuonesha kitu. Umeona? Umeona nyumba hiyo? Hiyo ndio mkosi. Bibi ukisikia bibi wale kwa naimbaga ile kumwambia majobless. Haya ndio maeneo yao hapa ndo.
Msanii alikuwa msanii Bongo Flava.
Yes. Hapa ndo Bibi Pozi BDP ndo hapa.
Sasa tuonje sana hizi, tuzionje hizi.
Unaona mambo mazuri unaona?
Inakuwaje hapo?
Bwana. Sio vitu hapa bwana. Oya.
Ngoja tuonje vyakula vya Uswahilini kidogo.
Bwana tuete vitu kidogo tutafune kidogo vitu vizuri, vitamu. Bwana.
Bei gani?
Sio maana madogo anacheza game pale nini?
Safi.
PlayStation, unajua?
Ngoja salimu. Ah, safi. Inakuwaje?
Ndio Uswazi mambo yetu.
Kama kawa. Inakuwaje? Nakubali, nakubali.
Nakubali.
Safi. Ah, mbona umeme hamna sasa?
Umeme ndio umeondoka.
Ah, safi.
Unajua?
Haina noma.
Weka vitamu, weka vitamu. Umeona bwana mambo ya Uswazi, unaona hivyo vitu? Huku kwingine upati. Oya. Huko kote upati. Haya mambo haya.
Viko huko.
Haya mambo upati kote.
Onja pilipili mwanangu. Leo mnisamehe sijafunga, naumwa na vidonda vya tumbo naonja.
Masaki utapata mambo kama haya. Kama mimi tu.
Ndio.
Bwana. Haya mambo ni hatari sana. Uswazi ndio unakula vitu hivi.
Vitamu.
Bwana wenyewe hivi. Wenyewe huku ndio Uswazi bwana. Huku kote ndio Big Deposit. Ukisikia Big Deposit ndio huku.
Nimenogewa. Bei gani?
Au vipi? Eh?
Kimoja.
Hivi 100 100. Umeona tunavyo enjoy Uswazi, umeona tunavyo enjoy Uswazi.
Bila jelo mwanangu.
Uswazi tuna enjoy sana 100 100.
Upi njaa?
Kutoka huku tunaona huko. Umeona kote huku. Huku yani Uswahili ni ushuani. Si unajua? Kote ashua Uswahili ushuani. Haya ndio maeneo yetu.
Ona vyakula vyetu eh? 100 100 tu. Ila vitano tu.
Ukituona mtaani kama tumetoka Masaki. Ila huku ndo tunakotokea.
Ndio maana yake.
Wewe?
Nimekula bila kunawa. Naomba ninawe baada ya kula. Ah, kuna bomba rafiki yangu.
Bana kawaida yetu. Sometimes unaingia mpaka kwenye toilet na unakula hivi. Oh, hivi vitu noma.
Jamani. Vitamu sana. Ibidi nije ya mfuko nibebe.
Sema sasa Uswahilini sasa nauza chenji 10,000 ya wana.
10,000 kama umetoa milioni uongo. Oh, mmoja haje kula hichi.
Bwana, huyo mmoja. Ah, ndo amekuja na basi.
Ah, kuleni wawili basi. Kuleni wawili.
Ngoja tulipe kwanza tuone.
Kwa sababu
Nisikie. Shika mwanangu. Nigie jelo mwanangu.
wewe una soda ndogo.
Oya wanangu. Buku imebakia huko, awekeni za buku. Au sio?
Watafuneni. Muenjoy. Wote mtafune au vipi?
Maji ya kunawa pale.
Ah, bwana afu sema nishazoea. Unajua uswazi tunafanyaga nini? Hatunayo lakini tunajifuta mikono afu tunatembea. Twende. Imeisha hiyo.
Oya, shukrani, shukrani.
Yeah. Haiya hatari sana. Eh bwana, chochoro ukiona unaweza kusema kama maji yanajaa. Lakini chochoro maji ya hivi hivi hata mvua ikinyesha, yaani anatembea. Yaani kuna maeneo na maeneo nyumba ndio zinajaa maji nini nini nini.
Ah, inapita.
Unajua uswazi kukutana na watu kawaida.
Kawaida.
Uswazi kukutana na watu kawaida. Umeona mitaa yetu.
Nimekubali.
Umeona mitaa yetu kote.
Matukio gani mnachukua nyie?
Umeona? Mitaa yetu kote. Kama hapa ametulia hivi nini?
Habari.
Huyu hapa kidogo naye akili yake kidogo sio sawa, ila anacheza cheza sometimes. Sometimes anakaa sawa, sometimes hajakaa sawa. Bana vipi?
Inakuwaje hapo? Kama kaa, oi.
Kama kawaida. Bana fresh.
Mambo vipi?
Bana, ile langu iko wapi?
Mambo vipi mkuu?
Ile langu.
He, mnadaiana tena?
Lako utapata kawaida tu uswazi kuuliziwa. Jamani. Bana nakuja mwanangu. Unanitafuta? Kabisa. Haina noma basi tuonane.
Mambo.
Usikome. Uko poa? Umetokea?
Umeona sasa tumefika huku.
Sio kitu.
Niko na mshikaji wangu Boaz, jamaa mwenyewe.
Eh bwana ni kawaida tu unajua. Nakutana na ndugu zangu wa mtaani.
Anazulisha kidogo tuweze kuona maisha ya Waswahili wenzetu wanavyoishi huku Uswahilini. Tuko Kinondoni, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam. Alafu tuko kwenye kata ya Kinondoni, kwenye mtaa wa Kinondoni Shamba. Nadhani unaweza ukaona hapa watu wanavyoishi maisha yao huko.
Uko juu pia.
Tuko na Boaz.
Haina usikonde, usikonde.
Mwanangu na pisi kali kama zote.
Ah, no, sasa huko si mtaani kwangu. Huko mtaani kwangu kote.
Jamaa na pisi kali hapo zimemng'ang'ania.
Bana.
Kipindi kitaendelea kweli, umeanza kung'ang'aniwa mapema ndugu yangu.
Yaani bwana nataka nikuoneshe vitu ambavyo kwamba tunaona mbona maeneo hayo. Maeneo yako peace tofauti na huko kati. Huko kati ndio ile roba nyingi sana. Ila siku hizi imeisha.
Zamani. Lakini usiku kujitela
Zamani. Zamani kwa kiboko, Zamani shingo tunang'ang'ania. Hizi kidogo afadhali. Saizi jamani.
bale.
Salama. Niambie sister. Kama kawaida. Sawa. Unaona tu. Kama kawaida. Utapata tu wewe tu. Si amesema cha 50 si mwanangu. Sasa
Habari mama. Safi.
hiyo imeisha.
Unapewa na madili njiani ndugu yangu. Afu jioni unaenda zao kidimbwi, unaenda kutuvimbia na NS.
Kawaida. Sasa. Oya, soto mjini ndo zetu hizi. Bana. Unaona kama kisima hichi, kisima cha kidogo cha mtaani kwamba maji yakikatika nini watu ndio hivyo.
NGO. Safi.
Yaani kote kwamba hapo kipo hapo bei.
Kwema.
Bana vipi? Kama kawaida wanangu wameshika.
Inakuwaje mko?
Yaani size salama.
Kwema.
Sasa bana, tupige picha.
Uko poa?
Yaani mimi sitaki, yaani wewe piga picha kabisa.
Ah, ishafika hiyo.
Mimi niko East Africa. Mimi kazi zangu za kuuza magesi kama hivi, samaki.
Oho. Hadi samaki hawa hapo. Au bado?
Oh mama, tuangalie kabisa huku mama.
Haina noma.
Poa.
Tunaumia.
Anaambia mwanangu. Kawaida. Basi simu inaita. Amini simu inaita muda si mrefu. Namba yako sinayo?
Boaz na vipengele watu kama wote wanamjua huko. Mtoto wa Kinondoni tena. Tunaendelea kuzurura kwenye mitaa mbalimbali ya Kinondoni Shamba.
Kama utapendezwa na hii video, naomba tafadhali sana uweze kulike video hii ili iweze kutazamwa na watu wengine zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yangu, tafadhali sana bonyeza neno subscribe kama hujawahi kusubscribe kwenye channel yangu. Unapo subscribe unanipa nguvu ya kuendelea kujituma na kurekodi video mpya kila siku. Sisi tuko Uswahilini hapa, tunakuletea matukio mubashara. Ndugu yangu anagawa namba huko. Inaonekana kuna biashara hapo inataka kufanyika baadaye. Sijui biashara gani, yeye ndo anajua.
Haina noma tight.
Na biashara njiani.
Sasa si hatari sana.
Si unagawa namba tu.
Bwana huko Uswazi nini? Kizazi nini kama kawaida.
Watu wanaishi.
Huku kote watu wanaishi, mambo yanaendelea. Oh, Elvis sana baba.
Good, good, good.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Mwanangu yuko anapambana nini?
Safi. Ndio maisha yetu.
Anapambana kutafuta chochote kile maisha yaende. Oya sana. Pamoja.
Good, good. Kweli nimekubali mwanangu.
Oya, huko ni bichi. Pale kuonesha kuna makona fulani hivi. Unaweza kashangaa ghafla kama vile unatokea kwa wanatokea kwa nyumba ya mtu kubwa njia. Unaona chochoro hizi.
Huko maji kama yote mwanangu.
Umeona chochoro hizi.
Maji kama yote huko.
Umeona? Unaona? Huko ndo kwetu. Umeona? Tunapitia hivi.
Alafu
Alafu tunapandisha hivi. Hapo kuna msiba. Tupitie hivi. Msiba tupitie hivi, tuingie hapa tutoke hapa. Twende kuonyesha kitu. Wewe kuna msiba.
Alafu ambie wanaotazama kwamba sisi tunaoishi Dar es Salaam huko, Waswahili tunaoishi Uswahilini, huo ukitokea msiba ni fursa.
Yeah. Bora baadaye. Bora huku unaweza kuja ukatokea huku, lakini sasa ikuonyesha njia tofauti ambayo tunaweza tukapita huko. Sasa unaona kama tunakwambia kama unaweza kupita kama unapita kwenye nyumba ya mtu ndio njia.
Nataka waambie wanaotazama kwamba ukitokea msiba inakuwa fursa, watu wale wanakuja msibani wengi kwa ajili ya kufanyaje?
Sasa hivi. Kuna kitu kingine sasa, unapokuja kwenye msiba Uswazi, usisahau ndizi na pilipili. Hilo ndo la msingi sana.
Watu muda wa kula wanakuwa wengi, afu baada ya kula naiona.
Umeona? Kuna mijengo Uswazi, sio kama mijengo hamna, mikali sana.
Ipo naiona mwanangu.
Kama naingia kwa mtu hivi.
Vyoo vyetu vile jamani.
Habari, vipi shikamoo?
Shikamoni.
Salama salama. Asante sana.
Asante.
Huku ndio Uswazi kwetu kote. Mama shikamoo.
Shikamoni.
Salama kabisa. Asante. Tunakutana Masai hapa.
Inakuwaje?
Umeona mambo mazuri.
Lugha yangu inatoka hapo.
Masai mpaka Uswazi nini? Mashanga ya kutosha nini? Ndio mambo yetu ya Uswazi yote yanauza.
Safi, nakubali. Poa mkuu.
Naingia mtaani.
Nyie sio watu wazuri. Wanachukua mtu from nowhere kama hataki.
Ingia kati.
Kama tatu.
Hii njia.
Habari mama. Oh, shikamoo mama.
Mama shikamoo.
Wow.
Habari jamani. Jiunga.
Habari jamani.
Sina habari jamani. Unaona panapitika kwa kuruka.
Hapa lazima.
Sasa piga hesabu, maji yamenyesha kidogo tu hivi. Je, baadaye yakinyesha ya kutosha unapita. Una mambo. Masai naye anatusindikiza na muziki.
Hapa tutatoka hapa kweli?
Unaona?
Tutatoka hapa.
Masaa anashindwa kupita hizi njia za Uswahilini.
Unaona mambo?
Gharama na huko sio poa.
Kupita kama hivi.
Huku usiku haifai, utakabwa huku.
Hizi njia sio
Huku? Hapana.
Kawaida, baba.
Atakuwa upite na bonge la panga mwanangu.
Hapa tunapenya hivi, tunarudia hivi, wewe tunarudi.
Wow.
Tunarudi ule mtaa ule, sababu mtaa tutokee tena kule tunapitia mtaa fulani, tunarudi hivi.
Alafu mimi sikujua kama tutatokea hapa.
Ndio maana tunarudi kwenye mtaa ule ule. Ila shughuli inaendelea, tunakunja hapa. Umeona? Haya mtaa hivi nini? Mtaani. Hao ndio mablaza zetu wa mtaani nini? Huyu ndio Loni.
Unakuwaje?
Kama kawaida, kuna Loni bwana, huyu mwanangu, blaza wangu, mwanangu kila kitu.
Unaona hata safi. Mambo.
Na mwenyewe hata kwenye kacha nini sana anatengeneza sana mambo kibao.
YouTuber. Naona hata rasta hizo zina mshtaki.
Sasa zinaashiria.
Wewe ni nani?
Blaza wangu wa mtaani.
Mimi ni YouTuber. Naitwa Swahili the Traveller.
YouTube. Alright.
Yeah.
Pamoja sana kaka.
Nazunguka uswahilini kwetu.
Karibu.
Bwana,
Karibu.
Pamoja.
pamoja ndugu yangu. Poa. Kifimbo yupo eh? Haina noma.
Oya.
Oya.
Nimekuwa mpaka machotara mwanangu anaishi uswahilini.
Bwana tuingie kwetu. Ah, sawa. Oya, kama kawaida. Usikonde, imeisha hiyo.
Ndugu yangu, utakuwa una watoto 800 kweli?
Eh bwana, ngoja tumgongea hata kifimbo sasa.
Eh?
Naona kifimbo si yupo.
Ah.
Ah, kifimbo. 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 Habari jamaa.
Kwema.
Kama wazima.
Tutazidi kuzurura na mwanangu Boaz.
Sio anasuka nini? Yaani sio uswazi hivyo kwamba uswazi hivyo, yaani kuna mageti, si unaona?
Naona.
Hey. Hatari sana.
Masai bado yupo tu. Yupo tu. Masai.
Eh, Masai bado tuko naye.
Hivi mnavyonirekodi, hiyo ndio mnapeleka wapi?
Masai bado tuko naye. Eh?
Enda YouTube.
Ila ndio
Mnapeleka wapi?
Enda YouTube huyo.
Uingereza.
Ili ifanyeje?
Eh?
Ndio mkapate la kupitia kwetu, sio?
Eh? Yuko busy, twende. Ah, huyu babu yetu. Babu shikamoo. Bwana babu alichelewa shule. Huyu alichelewa shule. Sasa hivi kaenda una miaka 50 60 sasa hivi. 60 ya miaka.
Miaka mingapi?
Ana miaka 60 sasa hivi. Alichelewa shule tu. Jamani tupo.
Ah, jamani tunatazama mitaa eh.
Eh. Habari yako? Nakuuliza jamani habari yako. Eh? Ah, nataka nikwambie uvae nguo. Ai ai ai. Kakusikia?
Masai unaonekana tu. Masai na mshangao anaogopa kamera. Masai gani hapa?
Shangaa. Sasa naogopa kamera sasa. Bwana mheshimiwa vipi? Safi, mambo yasemaje?
Kama mko.
Poa poa. Ile nani kana mimi mambo. Nina
Ah, umetokea huko?
ndani kote. Swazi nini? Jamani habari zenu? Dada hapendi kuonekana nini?
Kwema jamani.
Bwana huko kote swazi viwei. Tunaona umeme umekatika. Mambo yanaguruma. Bwana vipi? Kama kawaida.
Unakuwaje?
Mambo ya dawa na vitu nini kila kitu. Bwana vipi? Oh wanangu.
Unakuwaje?
Bwana wanangu wa nini?
Good.
Kijiwe cha nini?
Kama kawa.
Anachukuliwa kama matokeo anachukuliwa.
Duniani huko.
Bwana
Rasta man, Rasta man, Rasta man.
Kama kawa mzee shora kwa
bwana sana.
Oi, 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 oi,
Bwana nini
Oi oi
oi.
kijiwe?
oi oi.
Oya bwana noma sana.
Eh bwana, hiyo ni cheche.
Eh bwana malani. Eh bwana malani. Oya mtani kwetu noma kwa sababu nini?
Mabomu.
Hata ukiwa na buku unakula unashiba. Si unaona hapa? Mambo matamu tu.
Habari man.
Kashata nyingi. Eh bwana. Sana. Bana kizazi sana. Eh bwana. Hapa kuna mambo fulani sema ndo sasa hivi mwezi. Kuna mambo fulani yanauzwaga. Umeona kwa sababu tu mwezi. Umeona mambo fulani anaitwa Elia Mafete. Huyu anauza mambo fulani sema kwa sababu ni mwezi. Ila poa.
Ah, vitu fulani.
Alafu mimi nimefunga. Unajua? Eh. Alafu sasa huwezi amini. Nimefunga lakini hivi vitu natumiaga mara moja moja sana, kwa nadra sana. Kwa vijiwe vyangu vyote huko.
Nakubali.
Kote. Eh bwana habari. Kote huko. Bwana heshimiwa vipi? Bwana ndugu zangu wale mtaani mimi.
Safi.
Unaona maeneo yangu kote.
Kwema ku.
Huku inaitwa uswazi uzungu. Uswazi uzungu.
Nimekubali.
Huku uswazi uzungu. Unajua? Kwa dada yangu mmoja anaongea sana, sijui yupo, atakuwa ametoka.
Ah.
Atakuwa ametoka. Anaongea sana huyu hapa. Dada yangu mmoja njoo bwana. Anaongea huyu. Sasa huyu ndo Mswahili kweli kweli. Umeona? Huyu ndo Mswahili kweli kweli. Waonesha kwamba Mswahili kweli kweli.
Kwema jamani.
Sasa mimi napenda kwa sababu unaona mambo ya uswazi, umeona?
Hataki kuonekana huyo.
Hizo chips hizo sio kama basi ndizo zimenunuliwa Moving Pick, lakini ni tamu kuliko za Moving Pick. Uswazi mambo yake. Dada mama. Umeona dada, yani usimuona sasa uswazi uko tamu. Sio mpaka ujifiche na mkono, hata fagio unajificha nao. Bwana, tuendelee.
Bro, kwema. Poa poa.
Unaona mtao. Uswazi. Jina langu yaani uswazi tamu. Uswazi kashata.
So tunamalizia pale mwisho eh? Ndio itakuwa inaishia.
Tuna kuja wana draft hapa bana. Bana ndugu zangu vipi? Kama kawaida eh? Naona full eh? Haina noma.
Kwema wako. Poa poa.
Bana maskani ya wana nini?
Tuendelea na Boaz.
Vipi pale.
Boaz. Mtu mwenye majina?
Bwana na majina. Bwana nikitaja yote hatuishi.
Kwema wako.
Kibonge. Kwa ni watu wanangu wapambanaji. Hey yo noma sana. Hatari sana. Mbona watu tushaka tanshi eh? Sikuntu na kuntu ji. Sanya.
Inakuwaje?
Bwana. Na wapambanaji nini?
Mambo vipi bro?
Kama kawaida. Unaona full. Haina noma.
Niambie mkuu.
Bwana shwari kama kawaida. Bwana kizazi. Bwana majuisi mengi nini? Bwana hatari.
Eh, nimekubali.
Bwana umeona? Mambo ya miwa.
Juisi ya miwa. Huku naona gereji nyingi sana huku.
Haya wewe hatari. Sasa hizi gereji ni chache, kuna gereji kama 760 hapo ndani ndani.
Huku katikati huku.
Zote hujaziona.
Maisha yetu yanaendelea.
Huyu ndio tajiri mkubwa sana.
Inakuwa.
Huyu tajiri mkubwa sana huyu.
Takata.
Tajiri mkubwa sana.
Anasema tajiri mkubwa kweli? Anasema na gari.
Si unajua?
Ukishamiliki gari una tajiri.
Uswazi uzungu naita. Bwana Uswazi uzungu. Huyu anaitwa Chazi sasa huyu. Sasa huyu Chazi hii mwembeni ameibeba begani huyu.
Huyu. Nakubali.
Huyu Chazi hii mwembeni kaibeba begani. Bwana sehemu yangu nikitoka gana nitaga draft hapa. Ndio uswazi, yani watu wanatoka huko, wanatoka huko, wanatoka huko.
Ah.
Hataki. Hapa mbona wanagombania mpaka mbuzi kwenye kucheza? Bana vipi mjomba? Sasa bana habari.
Shwari.
Shwari.
Kama mko.
Unaona, kutoka huko unakuja kucheza draft hapa nini? Sio unapoteza muda.
Kwema wako.
Hapa kuna mashindano mpaka ya mbuzi, watu wanatoka huko Tandale, Mwananyamala, wapi kote wanakuja hapa.
Aha, za game.
Hapa kuna watu wanacheza hatari draft.
Safi. Safi.
Sema hao wote wanasubiri kwangu. Mimi ni mkali sana. Mambo kashata kahawa nini? Vitu vingi. Bwana hatari. Bwana Bunju. Bwana Boko kabisa mjomba. Hizi. Bwana kama hivi. Bwana wewe mtumbadi vipi? Bwana huyu ndo ananuzia t-shirt nyingi sana.
Ah.
Huyu hapa. Za kutosha. Bwana sikia. Nitamaliza hata 15 nakuja. Wewe. Twende. Hiyo kumbe.
Ah, fundi magari unamjua. Inakuwaje? Kama kawa. Namjua huyo, namjua huyo.
Oh, mbona kama tumerudi fulani hivi?
Tumerudi kama tunarudi kule kule.
Barabara fulani unaona? Sasa angalia sasa hii.
Ah, Kinondoni makaburini eh.
Sasa hii ndio Kinondoni sasa ndio mtu anashangaa Kinondoni mbona kama huko wanyama si nini nini ndio mambo yote.
Eh.
Wana kule ndio kwa pahaya tunarudi hivi.
Okay.
Bwana vipi?
Ah, kaosh kama zote.
Bwana noma sana. Bwana mmechill.
Kama
Bwana hao wote wapambanaji. Wako sehemu zao za kupambana. Wanatafuta 700 800.
inakuwaje hapo?
Si unajua?
Kama kawa.
Wengine wamelala wamechoka, sio kama wamechoka tu vipi?
Naona mshikaji kachoka.
Kazi nyingi.
Kazi ngumu.
Wanatafuta miela tu. Kuna nini? Bwana, utamu kunoga.
Hiyo no. Hatari sana.
Ayo bako. Ayo noma. Noma sana. Bwana vijiwe vyote huko, si unajua? Kinondoni oya.
Utawala.
Hapo ukisikia ugo si nini ndio hapa. Ugo ile ugo fulani.
Ah.
Unaona kinyama hapo ni uswazi ujue. Yaani ukikanyaga tu unakanyaga tope. Lakini ndio maeneo fulani. Bwana wanangu vipi? Kama kawaida.
Good.
Naona mmechill.
Inakuwaje?
Cheki alipokuwa busy. Hapo sio kama vipi kapambana, anaona asome hata kidogo. Safi. Eyo noma sana. Eyo Tegeta. Bwana noma. Bwana tupo kama hatupo.
So ndugu yangu, naamini watazamaji wote ambao wametazama video hiyo wameenjoy sana.
Bwana. Vibaya mno.
Tumekubali wewe ni rais wa kitaa.
Ah we, mimi tena.
Kinondoni imebeba nini?
So, yaani Kinondoni nimebeba begani. Sijabeba sehemu chache, nimebeba Kinondoni yote.
Mimi nafurahi kama umependezwa na video hii na umependezwa na ndugu yangu mwenye majina 700 770.
770. Ila nikitaja yote vipindi kama 7 vitaishi.
Naomba weke like.
Hapo itakuwa tatizo.
Mimi sina la ziada kutokea Kinondoni. Naamini umeenjoy video hii.
Yeah.
Tutakutana kwenye video nyingine ambayo itafuata. Kama ndugu yangu atanipa ofa ya kunipeleka maeneo mengine ya ushuani huko, ye mwenyewe atachagua.
Itakuwa safi. Kwa sababu mimi nusu shua, nusu swazi. Sasa kutoka hapo sasa nitapeleka sasa uko uzunguni kwetu kwingine we.
Nakubali. Ni balaa.
Ni dunia nyingine. Bwana hatari.
Kila la heri. Nashukuru sana kwa kunisupport. Unayetazama video hii, nimeenjoy, nimetembea, nimekula vyakula vya Kiswahili, nimeona mitaa. Sina la ziada, naomba usubscribe. Kama hujasubscribe, weka like. Tutakutana video ijayo. Bye.